Bana mfuatiliaji, tumeweza kukutana na mtoto wa mama mwenye nyumba, na kama ambavyo tunafahamu kwamba hali ya Fizza kwa sasa si nzuri, lakini katika mazungumzo ya hapa na pale binti akaweza kuonekana kwamba kuna sehemu ameweza kubahatika kumuona Fizza. Nasi tukasema basi pasipo kuchelewa tuweze kufanya jitihada za haraka zaidi ili mradi kuweza kumfikia Fizza sehemu alipo. Sijui kama tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye, maana hali yake si nzuri, na tulitamani pia kuweza kufika na dada, lakini kama ambavyo umeweza kuona dada hayuko sawa kiafya katika upande wa mguu. Tumeweza kuona alipata ajali, kwa hiyo kutembea kwake imekuwa ni tabu sana, na huku ambako tumefika ni sehemu ya mabondeni sana. Sasa ilikuwa ni vyema tuweze kufika na mhusika ambaye angeweza kutufikisha kwa haraka zaidi. Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, uko poa?
Uko poa?
Sawa. Sasa umetuleta mpaka hapa, nikasema tusimame kwanza ili tuweze kuongea kwanza na ndugu zetu waweze kuona ile safari ambayo inaelekea kwenda kwa Fizza. Umesema kwamba Fizza umemwona?
Ehe.
Umemwona sehemu gani?
Nilimwona maeneo hayo huko.
Okay. Sawa. Fizza nadhani unamfahamu vizuri.
Ndiyo.
Okay, sawa. Na hali ilikuwaje siku ya kwanza wewe unamuona Fizza yupo katika mazingira yale?
Nilimwona katika mazingira sio mazuri.
Sio mazuri.
Ndiyo.
Okay. Sawa. Basi mimi sitaki nikuulize maswali mengi sana. Naomba tupeleke huko ili tuweze kupata kumuona dada yetu. Na kipindi mnaishi naye yuko pale nyumbani, kabla ya matatizo yale ambayo yeye na kaka yake yaliweza kujitokeza, Fizza ni mtu gani?
Ni mwanamke ambaye aliyekuwa si mustaarabu sana kwa kaka yake. Ndiyo.
Sio mstaarabu sana kwa kakake.
Ndiyo.
Kwa nini unasema hivyo?
Alikuwa akimpenda kaka yake. Ndiyo.
Kakake naye alikuwa akimpenda kakake, lakini ile si ilikuwa ni kwamba ilikuwa ni matatizo tu ya hapa na pale.
Ndiyo.
Hivi mama anazungumziaje hali ya kuwa na wapangaji ambao wapo katika namna ile?
Mama mwenyewe hapendi. Ndiyo.
Mama hapendi. Sasa hapa naona tunaelekea. Tuende kutuelekeza ni wapi?
Kule nilimkuta maeneo ya kule nyuma.
Okay. Sawa, tutembee basi. Wewe ndio kututembeza chap chap au unasemaje?
Ndiyo.
Nitangulia. Mimi naweza nikakupoteza. Bwana mfuatiliaji wa King Paul TV, hapa tunakwenda sasa kumtafuta Fizza, mdogo wetu hapa. Kama ambavyo unaona bado ni mdogo, binti mdogo sana, kwa hiyo sijapenda nimpe mzigo maswali mazito, lakini mimi naamini kwamba jambo lake la kuweza kutuleta huku litatimia. Na hii mitaa ni kwamba wewe ushafika huku? Unatembea tembea?
Ndiyo, natembea tembea.
Okay. Sawa, mbona ni mbali ujue. Ese. Huwa akikaa sehemu moja anakaa muda gani?
Anakaa kwa muda alafu kisha anaondoka.
Anaondoka. Sasa wewe ulimuona wapi sasa? Ulimuona maeneo haya haya.
Nilimwona maeneo haya hapo.
Kwa maana atakuwa ameondoka.
Atakuwa kashaondoka.
Ulimuona anafanya nini?
Nilimwona anaokota tu makopo. Ndiyo.
Bwana, huu ndio uelekeo ambao tunaambiwa Fizza alikuwepo hapa mahali hapa. Lakini kwa bahati mbaya tumeweza kufika hapa na kumkosa. Eneo gani? Maana kwa kuelezea ni eneo gani? Ni hapa hapa ambapo tumesimama sisi au?
Alikuwa hapo hapo, alikuwa kakaa tu.
Sasa tunafanyaje na haonekani? Tunaweza tukatembea tembea kidogo maeneo ambayo wewe unayafahamu, ni mwenyeji.
Ndiyo, nafahamu.
Tunaweza tukazurura kidogo. Eh?
Ndiyo.
Barabara inatoka?
Hapana.
Sasa si. Hebu tujaribu kutembea hivi. Hata hivi.
Hapa sasa tunajaribu sasa na sisi kuangalia namna ya kuweza kufanya, kwa maana kwamba mdogo wetu binti yetu ameweza kutuleta sehemu ambayo Fizza alikuwepo, lakini kwa bahati mbaya tumemkosa. Sasa tunataka tujaribu tu kama tunaweza tukapata na sisi bahati ya kuweza kumuona na kuweza walau kushuhudia kile ambacho anakipitia kwa sasa. Najaribu kuangaza huku na kule, sipati kuona ishara yoyote. Naomba tutembee tembee tu tuangalie hivi. Hili ni jambo ambalo linaumiza sana na ni jambo ambalo linasikitisha hasa katika upande wa familia, kuingia katika matatizo mazito, kitu ambacho kiukweli kinaumiza. Na maeneo ya huku bana ni mabonde, milima kidogo, kupanda na kushuka, yote yote kuweza kuangalia namna kumpata Fizza. Onyesha na mazingira kidogo. Huko mna njia umesema?
Hakuna njia huko.
Hebu njoo hivi. Njoo sogea. Hapa tunapita kwenye mashamba ya watu. Maisha mazingira kidogo waone. Kwa hiyo tunashaurianaje hapa? Turudi nyumbani ama kameramani?
Naam.
Fizza haonekani. Tunafanyaje?
Sehemu nyingine hamna sehemu ya kumkuta.
Hamna sehemu nyingine ambayo unahisi labda anaweza akawepo, ama ni maeneo haya tu pekee ndio ambayo anapenda kushinda?
Ipo.
Sehemu gani?
Maeneo ya kule wanakuwepo wanakaa.
Wapi?
Kule wanakuwepo wanakaa.
Basi tupeleke huko kwanza. Tunapita
Napita hapa.
katikati mashamba.
Ndio.
Sawa, tuondoke. Pole lakini kwa kukusumbua, maana si kwa kupenda kwetu bana. Huko dadangu na mguu wake asingeweza kabisa, kwa sababu ni mazingira ambayo kupanda na kushuka, lakini pia mazingira ya kidonda kama ambavyo tunaona majani haya miba. Kwa ingekuwa ni kazi kubwa sana, ni ngumu kwa upande wake. So au kama namuona Fizza pale ama sio?
Ndio hiyo.
Sawa, nenda kajaribu kidogo kama unamwamsha hivi ama naogopa.
Naogopa. Naogopa.
Sawa bwana, mfuatiliaji wa King Paul TV, tunapata kumuona Fizza amelala na ni maeneo ambayo kama tungekuwa tumeelewa, na maana kwamba tungepita tu hivi shortcut tungemkuta, lakini njia ambayo tumepita tulikuwa tumezunguka kidogo. Sasa ni namna hii ya kuweza kujaribu kuangalia namna ya kuweza walau kumwangalia na sisi tuweze kumshuhudia kwa namna moja ama nyingine. Na sasa unaweza ukajaribu kwenda kufika pale na kumwamsha kiustaarabu tu, sawa? Hawezi akafanya kitu, unaelewa?
Ndio.
Basi kaa. Bana, nimeweza kumwomba binti yetu aweze kujaribu kuweza kumwamsha. Si kwamba naogopa, ila siwezi kujua mazingira alionayo pale.
Na yule ni mtoto wa kike, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima tuangalie kwanza. Yaani mwenyewe kabisa. Sogea. Sogea tu. Au unaogopa?
Sijakarusha mawe.
Hawezi. Habari za saizi dada? Mtoto mzima? Ni mtu ambaye tunamfahamu na tumemtafuta kwa muda mrefu kidogo. Sasa wewe ni mmoja kati ya watu ambao tumeweza kuona kwamba tumemkuta katika mji wako. Yeye amekuja muda gani?
Muda si mrefu.
Muda sio mrefu. Na unamfahamu
Hata simfahamu.
kabisa kabisa? Okay. Sawa. Ni mara moja anakuja ama leo ni mara ya kwanza?
Mara ya kwanza ndo nimemuona.
Mara ya kwanza namuona. Sawa. Basi nashukuru sana eh. Sawa. Dada yangu amesema kwamba hajawahi kumuona, leo ndo mara yake ya kwanza. Na ni kweli ni mbali kidogo na maeneo ambayo Fizza anakoishi. Tujaribu kuangalia namna ya kuweza walau kuzungumza naye, japo najua ni ngumu kwa sasa, ila chochote ambacho atazungumza basi kitatupatia mwanga. Fizza. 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 Naam, kama ambavyo unaona hali halisi ya Fizza hapa. Haiko sawa kweli, na sisi tunalithibitisha hili. Hali ya Fizza haiko sawa kabisa. Fizza. Walau tungekuwa na kitu kama chakula au maji ingekuwa vizuri sana kuweza kumpatia, sababu hapo naweza tukajaribu kuongea naye lakini tusiweze kuelewana. Au unasemaje?
Kweli.
Dadangu Fizza, usitogope bwana. Fizza. Bana, kama ambavyo unaona hali hii kidogo ni hali ya kuumiza sana. Hatufahamu kwa kweli. Na hapa tunajaribu tu kuweza kuangalia namna yote. Hali imezidi kuwa ngumu sana katika upande wa familia ya Fizza pamoja na Sam. Kama ambavyo unaona binti wa watu maskini ya Mungu yupo katika ugonjwa ambao hajitambui. Ila naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hili nalo litapita.
Sasa arusha machupa huko. Anarusha mawe. Arusha chupa.
Mwenyezi Mungu tuwasaidie. Mwenyezi Mungu asaidie kwenye hili kwa sababu si jambo la kufurahisha, ni jambo la huzuni. Tunashindwa namna ya kuweza kumpata hapa. Walau nimpigie dada pia nimwambie. Nasikitisha sana ndugu yangu. Twende tufuate kwa. Usikane karibu sana. Naweza kakula.
Bado tunajaribu kuangalia uelekeo wake na namna ambayo maisha anaishi kwa sasa. Dada. Hello. Nasema tumempata Fizza hapa.
Eh.
Nasema tumemuona Fizza hapa.
Okay. Wapi mmemwona?
Ah, huku bondeni kabisa huku.
Kwa hiyo nije?
Dadangu, utaweza kweli? Na yaani ni kuna umbali kidogo. Toka tumeongea na yule binti wa hapo nyumbani na alivyotuleta huku ni mbali.
Ah.
Ni mbali.
Kwa hiyo niwasubiri.
Wewe tusubirie kwa sababu najua hali yako si nzuri.
Haya, hamna shida, nashukuru sana.
Sawa, ngoja tuangalie namna hapa, alafu tutakwambia.
Haya, sawa.
Naam, bana. Sasa tunaona hii hali. Hebu tujaribu kuweza kushauriana naye mama. Salama kabisa. Ah, salama salama. Tupo na ndugu yetu hapa tunajaribu kumfuatilia maana hayuko sawa.
Yuko wapi?
Yupo hapa.
Maana nataka nifunge kidogo natoka kidogo.
Unataka kufunga da.
Nataka kufunga afu natoka kidogo hapo kidogo.
Ah. Sasa da. Sawa, ngoja tuangalie namna ya kumtoa.
Nataka madukani.
Ah, sawa. Samahani sana eh. Ah. Dada
Ngoja, ulipokuja.
Yuko kule.
Mwache tuingie mara moja.
Tumwache tu.
Tunafunga tu pale.
Ah, sawa basi hamna shida kabisa. Maana hapa hajielewi kabisa.
Namsumbua mimi tena tu.
Da. Bwana huyu ni mhusika wa ile eneo, alikuwa anahitaji kuweza kufunga mlango. Sasa akajua kwamba ile eneo ambalo Fizza yupo ndo anatakiwa afunge, lakini kwa bahati nzuri sio lile. Dada.
Kaka.
Sasa hauna hata hatuwezi kupata watu wa haraka haraka ambao wanaweza kutusaidia walau kuweza kumshikilia hapa.
Ngoja niangalie hapa.
Ah, sawa sawa.